Habari za wakati huu mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika taarifa ya habari siku ya leo ya Agosti 26, 2025, ikiwa leo ni siku ya pili katika kambi yetu ya matibabu ambayo inafanyika pale katika hospitali ya Lumumba Zanzibar, upasuaji mdomo wazi ambao unaendelea mpaka pale Agosti 29. Kama una mtoto wako, rafiki yako anasumbuliwa na tatizo la mdomo wazi, mfikishe pale akapatiwa huduma hiyo ambayo inatolewa bure kabisa. Kwa nami Pendo Gorton ni kusomea taarifa hizi za habari kupitia studio zetu zilizo hapa Njiro, Arusha, Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amempa baadhi ya maelekezo mkuu wa mkoa mpya wa Arusha Amos Makalla mara baada ya kumwapisha leo Ikulu Chamwino, Dodoma.
Lakini tumeona haja ya kukurudisha serikalini ili uendelee kutumia ujuzi wako na uzoefu wa kuhudumia wananchi katika ngazi ya mkoa. Wewe si mgeni, umeshakuwa mkuu wa mkoa maeneo mengi tu, kwa mkuu wa mkoa Mbeya, Katavi, Mwanza, jijini Dar es Salaam, sasa jiji la Arusha, na hakika utaliweza vizuri sana. Nikutakie kila la heri. Wakati nikimwapisha mkuu wa mkoa wa sasa wa Arusha, nilimwambia yafuatayo kwamba Arusha ni mkoa mkubwa kiuchumi na ni kitovu cha utalii na diplomasia katika nchi yetu. Sasa kwa uzoefu wako, sina shaka kwa utaweza kusimamia maendeleo ya mkoa huu. Serikali ina mipango mikubwa ya maendeleo ndani ya jiji la Arusha au mkoa wa Arusha kwa ujumla, ikiwemo kujenga miundombinu na mazingira mazuri kwa ajili ya mashindano ya AFCON mwaka 2027. Kazi kule inaendelea na nataka ukaisimamie vizuri ili kazi hii ikamilike vyema. Lakini jengine ni kwamba kuhamasisha wananchi waweze kutumia fursa hiyo ya AFCON kujiandaa kuja kufanya biashara mbalimbali, lakini kukuza uchumi kwa ujumla wa mkoa wa Arusha. Najua kama Mungu akijalia, ukipata mkuu wa mkoa ambaye tumempendekeza kwa ajili ya jiji la Arusha, yeye ni fundi sana wa shughuli zile za kuhamasisha jiji na shughuli za kuhamasisha biashara. Tutashirikiana mfanye vizuri huko. Vile vile nitumie fursa hii kutoa wito kwa wakuu wa mikoa wengine ambao wako hapa. Namuona Rosemary, wengine hawapo, nitazungumza nao kesho. Nikizungumza na wazee wa Tanzania nitazungumza na wakuu wa mikoa pia kwamba wanatakiwa kuhakikisha wanakuwa karibu na wananchi ili kuzifahamu kero zao na kuzitafutia ufumbuzi kwa kushirikiana na watendaji wengine. Sasa nisikwambie mengi. CPA Makalla, wewe ni mwenyeji kwenye nafasi hii.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Salama Aboutwalib ninaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokeuka sheria Kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji wa kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu. Na nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahala pa kazi na hata ninapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Nakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti.
Asanteni, naomba mketi na kuweka saini zenu.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Doto Biteko ametoa wito kwa wenyeviti na watendaji wa taasisi na mashirika ya umma kuwa na jukumu muhimu la kuhakikisha Watanzania wanajikwamua kutoka katika umaskini na kuboresha utendaji kazi wa mashirika hayo. Toa wito huo wakati wa kufunga kikao kazi cha wenyeviti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi za umma ambacho kimefanyika jijini Arusha.
Mkaseme kidogo, mtende zaidi. Tumewekwa kwenye makundi mbalimbali, wako wanaojua kusema, waacheni waseme. Ninyi fanyeni kazi yenu ya kubadilisha mashirika yenu. Aliyekuwa anakusanya shilingi moja mwakani aje amekusanya si nyingi, kusanya shilingi moja na senti 50, uwe na hatua, usirudi nyuma. Hayo ndio maneno ningeweza kusema, nimekuja kusema ile wakati wa kufunga mkutano. Lakini eti maagizo na maelekezo sina. Maagizo na maelekezo alitoa makamu wa rais jana. Na mimi ni mdogo mno kwa makamu wa rais kwanza tena kutoa maelekezo mengine. Aliyosema makamu wa rais afanyiwe kazi, yale mliojifunza kwenye mkutano huu mkayafanyie kazi. Tunataka kuona tathmini baada ya mwaka mmoja kuna kitu gani kitakachotokea. Tunachotaka ni Watanzania tuwatoe kwenye umaskini, mashirika yetu yaweze kujitegemea, lakini yawe mabalozi kwa sekta binafsi. Ninyi mkawe mafundi kwa sekta binafsi, kwa sababu kuna wakati mwingine unakuta sekta binafsi inafanya vizuri zaidi kuliko si sekta ya umma. Unakuta kuna taasisi ya umma mishahara analipiwa na serikali, kila kitu mpaka hosia analipiwa na serikali, lakini kuna sekta binafsi mtu mmoja, wawili, watatu wamekaa wanafikiri vizuri, baada ya muda wanalipa na kodi. Lakini msiwasubiri wale wanaowavunja moyo. Anzeni kuanzia hapo mlipofika, na miaka mitatu hii mliofanya, minne mlioifanya imetupa matumaini na ushahidi kuwa tunapiga hatua kubwa, na sisi kama serikali tunaona fahari na heshima kubwa ninyi wenye viti wa bodi, watendaji wa taasisi, kwa kuendelea kuongeza mapato, lakini muhimu zaidi kwa kuendelea kuyakuza mashirika mnayoyaongoza.
Nipende kusema kupitia ofisi yetu, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, tutahakikisha kwamba maazimio ya kikao hiki, kikao kazi, yatatekelezwa ipasavyo, na kama tulivyosikia msajili wa hazina alivyosema, hata yale maazimio yaliyopita yametekelezwa kwa kiasi kikubwa. Pia tutaendelea kusimamia mageuzi haya kwa karibu sana, tukihakikisha kuwa taasisi na mashirika ya umma yanachangia kikamilifu katika uchumi wa taifa letu, sambamba na dira ya mwaka 2050 inayolenga kufikia uchumi wa kati wa juu ifikapo mwaka 2050. Kama tunavyokumbuka, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunataka mwaka 2050 pato la taifa liwe dola za Kimarekani trilioni 1, wakati sasa hivi pato la taifa kwa mwaka ni dola za Kimarekani bilioni 85. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya, tunahitaji commitment ya hali ya juu, discipline ya hali ya juu. Hivyo tuna kazi kubwa ya kufanya kufikia 2050.
Tumeongeza uhai wa hii migodi mpaka mwaka 2050 na bado tunaendelea na tafiti na kuona kwamba hii migodi itaendelea kuleta manufaa kwa nchi yetu. Vile vile katika kujenga upya migodi ya Barrick ilitoa dola 6 kwa kila wakia inayouzwa kwa ajili ya kwenda kwenye jamii. Na hiyo dola 6 inawekezwa katika kuisupport serikali kwenye miradi mbalimbali ya elimu, afya kwa kupitia CSR.
Kwenye ustahimilivu resilience, hiyo ni R ya 4. Katika migodi yetu tumewekeza zaidi kwenye teknolojia. Migodi yetu miwili sasa hivi tuna mashine zile zinazoitwa tele remote ambazo zinakuwa ni advance, zinasaidia kuwa na usalama zaidi, lakini yote ni katika kuangalia kwamba hii migodi inaendelea na tumeproject itafika zaidi ya mwaka 2050 ambapo kule ni teknolojia. Tumewekeza zaidi kwenye tafiti, tumewekeza zaidi kwenye kuijumuisha jamii katika shughuli zetu.
Katibu wa kamati maalum idara ya itikadi, uenezi, mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar, Kassim Mbeto ametangaza rasmi ratiba ya mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar kupitia chama hicho, ambapo amesema mgombea huyo atakwenda kuchukua fomu ya kuwania urais wa tiketi ya CCM Agosti 30, 2025. Amesema siku hiyo muhimu itapambwa na matembezi maalum ya kumsindikiza mgombea yakihusisha wanachama na wapenzi wa CCM kutoka maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba.
Tume imetangaza tarehe na sisi tukapeleka maombi yetu ile tarehe tunaoishi ambayo mgombea wetu ataenda kuchukua fomu. Kwa maana hiyo, napenda kukutangazieni rasmi ni kwamba mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi tarehe 30 atakwenda kuchukua fomu ya ugombea urais wa Zanzibar. Na tarehe hiyo pale tumepangiwa sisi tunatakiwa saa 4 kamili tuwe mgombea wetu amefika ofisi za tume ili kukamilisha taratibu za uchukuaji fomu. Lakini katika uchukuaji wake fomu kwamba tutakuwa na ratiba ambayo ataondokea nyumbani Mazizini pale Migombani, tunasema ofisi pale kwake Migombani, atakuja zake mpaka ofisi za tume. Akifika pale tume ataungana na viongozi wa chama akiongoza naibu katibu mkuu wa chama, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa sekretarieti ya kamati maalumu, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa na viongozi wengine wa chama wakiwemo wazee wetu wa chama pamoja na familia yake. Kule ndani tumepangiwa utaratibu, watu ambao watakaokwenda naye hawatozidi watu kama 20, ambao wengine tutakuwa tunasubiri huku katika maeneo ambayo tutataja hiyo ratiba ambayo itakayofuata. Kwa maana hiyo, mgombea akishamaliza taratibu zote za kule ndani akiambatana na mwanasheria wetu wa chama, akishamaliza kujaza taratibu zote, mgombea atatoka nje, atapanda gari la wazi sasa, sio lile gari ambalo zile gari zake alikwenda nazo. Atapanda gari maalum litakuwa limeandaliwa na chama, atapanda kwenye gari lile akipitia barabara kwa Raju, wale wazee wenzangu kama mimi wanapajua kana kama kina Faruk Karimu, atapitia barabara kwa Raju magereza, atakuja zake mpaka Miembeni round about, atanyoosha mpaka Kachorora, atapandisha barabara hii ya juu kuelekea Mapinduzi Square, atapitia round about kuelekea ofisi za chama hapa Kisiwandui. Atakapofika hapa mgombea wetu atashuka, atakwenda kupata dua kwenye kaburi la Mzee Karume. Baada ya kumaliza dua pale kwenye kaburi la Mzee Karume, atatoka, ataingia ndani ofisi kuu hapa, atazungumza na wazee na kusaini kitabu cha wageni, na kama muda wa sala utakapokuwa umefika atasali kabisa hapa adhuhuri. Baada ya kutoka hapo sasa ataelekea kwenye viwanja vya Mao Zedong. Mao Zedong ndio kutakuwa na shughuli ambayo itakayohitimishwa pale. Kwa maana pale atakapofika mgombea, itifaki za chama kama kawaida zitafuatwa pale, mheshimiwa mgombea atahutubia wananchi. Kwa maana hiyo, wananchi wote watakuwa wamemsindikiza kutoka katika mabarabara, wote watatakiwa waelekee kwenye viwanja vya Mao. Pale tutakapofika Mao ndio tutapokuwa na utaratibu sasa kuanza shughuli mbalimbali, na pale atapata nafasi ya kuzungumza na wananchi. Lakini pale Mao pia tunatarajia baada ya shughuli yote kumalizika, tunatarajia raundi ya saa 9 pale tutakuwa na tamasha moja kubwa, tamasha ambalo litajumuisha wasanii mbalimbali, wasanii wa Bongo Flava, taarabu asilia, densi pamoja na ngoma zetu za asili. Na lengo la tamasha hilo ambalo tumeliandaa ili kusikiliza, unajua tulikuwa tunapokea nyimbo nyingi za wagombea, wametunga nyimbo za Mama Samia, Dr. Mwinyi. Kwa maana tutatumia fursa siku ile kuzisikiliza nyimbo zote ambazo nyimbo hizo ndizo tutazokwenda nazo kwenye kampeni katika mikutano yetu, ambapo sasa itakapofika nadhani tutaitana tena tarehe 11 siku ya mwisho ile ya uteuzi. Sasa hapo tutakupeni sasa ratiba rasmi ya mikutano yetu itakapokuwa yote. Kwa maana pale tutakuwa na tamasha kubwa ambalo litajumuisha wasanii mbalimbali. Tunatarajia pia wasanii wakubwa kutoka Dar es Salaam, kina Jux Makabila, tunatarajia kina Mbosso, Zuchu, kina Mario na wengine watakuwepo wakishirikiana na wasanii wetu wa ndani. Na sikio kutakuwa na mambo mengi. Nadhani sikio usikose, kuna mambo mengine hatuwezi kutangaza patakuweko pale, lakini kwa kweli chama na jumuiya zake tumejipanga vizuri kuhudumia ule mkesha pale.
Wakazi wa vijiji katika kata ya Itwangwi mkoani Shinyanga wamelalamikia kusubiri kupata hati kwa zaidi ya miaka 9 licha ya eneo lao kupimwa. Wakazi hao wamesema kuwa tangu walipotozwa shilingi 150,000 kwa kila moja hawajawahi kuona maendeleo yoyote kuhusiana na kupata hati zao.
Walikuja ardhi kutoka Dodoma wakiwa na watu wa wilaya, walidai kwamba tunapewa hati miliki za kimila. Tulichangia na tukalipa tukajaza fomu na zilirudi kwenye kijiji kuja kugongwa muhuri. Leo miaka 9, wengine waliochangia wameshafariki. Je, utaratibu huo sijui ulifikia wapi?
Mlitoa shilingi ngapi miaka hiyo 9 iliyopita?
150,000.
150,000.
Lakini hadi leo hatujapata vile vyeti na vilikuja vikagongwa muhuri kijijini. Mimi mwenyewe nilikuwa wa kwanza, tukaenda kupima maeneo yangu yote. Akaja marehemu Ali Luhumbi akaenda kupimiwa naye maeneo yake yote. Akaja Edward Kenda Saraganda, mpaka leo hatujaipokea.
Mpaka leo hiyo hati ya kimila hujapokea.
Amesema mpaka leo kuna miaka 9 watu walipimiwa na hawajapata hizo hati. Nilikuwa nawasiliana na afisa ardhi, amesema kwa sababu imeshakuwa muda mrefu, pia naye naomba kupitia serikali ya kijiji mtendaji ataorodhesha yale majina na twende pale wilayani tuka cross check kwamba kwa nini mpaka leo hawajapata na hizo hati zao na walilipia na risiti kama wanazo hao watu waliolipa hizi waje wampe mtendaji azilete halmashauri tupitie, kwa sababu muda umeshapita sana.
Limezungumzwa swala la hati za kimila, na mimi nataka kusisitiza kwamba kama alivyosema mkurugenzi, mtendaji wa kijiji yuko wapi? Wale ambao walilipa hela zao kwa ajili ya hati za kimila wabainike ni kina nani, nyaraka ziunganishwe. Sasa usije ukaenda ukabeba tu orodha ya watu 100 huku huna receipt za nani amelipia 150,000 na amelipia wapi. Kwa hiyo fuata zile channel za kawaida, akija mwananchi tujue, hata kama receipt yake imechoka kabisa aonyeshe, sababu hakuna mwananchi aliyekuwa tu anatupa 150,000. Maana yake ni kwamba kulikuwa kuna nyaraka, na watu wa zamani wanatunza sana nyaraka. Kwa hiyo jamani, usije ukasema tu mimi nilipa 150,000 nilimpa fulani mkononi, hiyo utakuwa umeliwa. Kwa hiyo wale wanaojiandikisha lazima niwe mwazi. Serikali inafanya kazi kwa nyaraka. Kama ulitozwa 150,000 kwa ajili ya hati ya kimila, hata sasa hivi watu wako kwenye michakato ya hati za kimila maeneo mbalimbali, lakini unapewa risiti. Kwa hiyo sio ukasema una maneno, risiti ili tuchakate tukapekue, kama hazikutolewa kwa wakati nisimamie ziweze kutolewa kwa wakati, tumalizane na jambo hilo. Hayo ni mambo ambayo yako ndani ya uwezo wa mkuu wa wilaya.
Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mwanasiasa maarufu nchini Paul Makonda leo tarehe 26 Agosti 2025 amechukua rasmi fomu ya kugombea ubunge wa jimbo la Arusha mjini kupitia chama chake katika ofisi ya halmashauri ya jiji la Arusha. Makonda alipokelewa na wafuasi wa Chama cha Mapinduzi na wanachama waliojitokeza kumpa sapoti wakati akielekea kuchukua fomu hiyo, ikiwa ni hatua rasmi kuelekea kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada katika mkusanyiko huu wa taarifa ya habari jioni ya leo ya Agosti 26 uliokuwa nami Pendo Gordon, ambaye nimekusomea taarifa hizi za habari kupitia studio zetu zilizopo hapa Njiro, Arusha, Tanzania. Nizidi kukukumbusha, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kwa matangazo haya, nikutakie jioni iliyokuwa njema. Bye kwa sasa.